Kuhusu kuongeza mke mwingine, hayo yatakuwa makubaliano kama atahitaji, lakini sidhani kama nitapenda. Hamna mtu ambaye anapenda kuongezewa mke. Kwa hiyo
Nakwambia Manara angejibu pia hilo. Ingekuwa ni vizuri zaidi Manara angeongea.
Kwenye hili sasa naolewa mie. Mimi nadhani ngojeni jamani, mimi kusema kweli, kiukweli namuomba, ndio maana nimeomba sana pale, mniombee dua ili naitoa kutoka moyoni kabisa, sikusudi, yani naomba Mwenyezi Mungu, hebu nifunge nisimuone mwanamke mwingine. Zai ana raha. Kwa hiyo kwa nini, yani Mungu nakuomba, kwa nini kwanza? Kama kuoa nishaoa sana, na wajua wanawake vizuri sana, na wajua madhaifu yao na ubora wao, ya nini tena?
Kwa suna mtume uitaki kuitimiza.
Suna nishaifanya, alafu suna si unachagua, ziko nyingi. Sasa hivi sio kufuga midevu ili ipate hiyo suna. Tuombeane dua. Unajua wakati mwingine ya mbele anajua Mwenyezi Mungu. Sisi sio kazi yetu kujua kitakachokuja. Sisi tunatakiwa niombee dua kaka yenu, rafiki yenu, ndugu yenu. Hii iwe ndoa yangu ya mwisho. Yaani naombeni dua na mnikumbushe kila wakati. Manake kama alivyosema hapo, kuna wanawake wengine uzuri sasa hivi simu yangu mimi hii hapa, hii na hii. Huyu bibi ana access ya hizi simu, mali yake. Kabla ya kulala anakagua DM. Kwa hiyo mimi naomba kama mnakuja DM mje asubuhi, kwa sababu ikifika jioni huyu mimi nitakuwa siingii DM, huwa naona.
Kuna mtu ameomba umpe simu hapo akusaidie kutoa password tukiwa tunaona kama kweli ana access ya simu yako.
Hii hapa kwa toa access. Hii ngoja hii make hii ambayo imejizima, si ndio? Haya. Ya kwake
ya kwangu hii hapa.
mpaka unaiangusha iPhone 15. Lazima uhitaji iPhone 15, usiani usishie kuichia iPhone, taja 15.
Nitoe nionyeshe mafaili eh? Sawa.
Ah, sio mafaili, toa toa na nini.
Hii si imezima? Ndio naiwasha.
Unlock simu. Unlock tu simu.
Sawa.
Geuzie hivi.
Sasa muone. Yeah.
Na hii ni mpya. Kupenda.
Yeah.
Haya jamani. Kwa hiyo level hiyo tushafikia.
Wako vipi password zako?
Ha?
Password zako?
Mimi shekhe yangu wenyewe kushika sijaishika. Mimi si usiku. Unajua mimi sio aina ya mwanamume anayependa kuchunguza chunguza mtu sana. Unajua wanawake hiyo ni haki yao, ndio walivyoumbwa. Sasa kuna tabia za kike kike usizifanye tena na mtoto wa kiume. Yaani uanze na hey, bibi nani kakutumia message? Ah, nishavuka level hiyo. Kwa hiyo hiyo wanawake wakifanya ni haki yao. Lakini na nyinyi wanaume nawahusia, acheni kupekua pekua simu za wanawake zenu. Mtakuja kupata mapresha, masukari utotoni. Waacheni wao watafute pressure. Waacheni wao watafute sukari. Haya ni maumbile ya kike kike, sio maumbile ya sasa ukifanya hivyo utaishia kumfuga mkeo ndani, kazi yake iwe kupika, kupakua, kula, kwenda. Hapana, hapana. Manake kwa mfano huyu Amina, huyu ni mke wa mtu. Mke wa mtu. Kwa hiyo leo mumewe angemnyima fursa ya kuwa manager kwa sababu ni mkewe. Kwani huku sana anakutana na watu wote, anafanya kazi ya branding, anafanya kazi kubwa, anakutana na kila makampuni, anafanya negotiation na wafanyabiashara wakubwa kwa ajili ya Manara TV, kwa ajili ya Haji Manara. Usimzuie mtu kwa sababu uoga huu. Mwanamke akitaka kufanya lake haijalishi. Wako wanawake hawachezi filamu, hawaimbi mziki, hawafanyi kazi, wako wake wanaitwa wake wa nini? Majumbani wanaitwa nini? Wale wanawake tu majumbani. Si ndio? Eh? Magolikipa tu wanategemea mume, wanafanya maasi, wanavunja ndoa zao, wanazini, wanafanya cheating na wako nyumbani. Mwanamke akiamua lake shekhe, yaani haijalishi kazi anayofanya. Wako wake ambao wako wamezuia watu wake zao wasifanye kazi, na bado akiamua, wewe si unaenda kazini au na wewe utakuwa unakaa nyumbani? Basi unaenda kazini houseboy, jirani, Muuza duka. Kwa hiyo usikubali, yaani huo ni kwangu mimi ni ushamba tabia hizo. Eti umzuie mwanamke katika kazi asifanye kazi, asijishughulishe kisa atanyang'anywa, wala haisaidii. Mwanamke akiamua lake haijalishi chochote kusema.
Kiba kwenye event za Haji Manara au kumwona Harmonize.
Ali alioa hapa Serena, labda wengi mlikuwa mjaanza uandishi au mlikuwa mjaalikwa. Mimi nilikuja, angalieni katika picha za harusi yake, nilikuja na siku hiyo tuko, wakati huo nilikuwa niko kwa Makolo, tumetoka kucheza mechi Yanga wamefungwa moja. Na unajua mkishamaliza mechi vile nakuwa na mapilika ya ushindi na nini, lakini nikawahi tena, sikuwahi nyumbani, nikaona hii harusi isije ikanikosa. Nilichukua chumba hapa, nimetoka mpirani, nimekuja nimeoga hapa, nimevaa, nimeshuka chini, nimeingia kwenye event ya harusi yake. Mimi Ali ni mdogo wangu wa mtaani, yaani mdogo wangu kabisa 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 wa mtaani kabisa, yaani majirani, kasoma madrasa niliyosoma mimi, baadaye mimi nikawa nasomesha pale kwenye madrasa katika kipindi cha tafuta riziki na nini na kujifunza vitu, naye ni sehemu ya wanafunzi niliowasomesha, akipenda kuimba kaswida toka miaka hiyo. Kwa hiyo ujue kwamba namjua kabla ya Diamond. Simjui akiwa Alikiba huyo mnamjua nyinyi. Namjua Alikiba mtoto wa mtaani anacheza mpira, na yake alikuwa hajajua mpira. Yaani namjua. Kwa hiyo ni mdogo wangu, sina shida naye yote. Event hii sikumwalika yeye wala uliomtaja nani mwingine? Nani? Harmonize. Kwa sababu nishawalika kama mara mbili hawakujibu. Sasa siwezi sasa yani kwa mfano mimi nakualika hivi. Sasa mimi nilianza kutuma, natumaga message, bwana nina event hivi na hivi na hivi na hivi, nakukaribisha itakuwa siku fulani. Kwa hiyo wengine pale, brother bwana mimi nitakuwa sipo, nimesafiri, mwingine nitachelewa, mwingine nitakuwa hivi. Sasa ukishamwalika mtu mara mbili asipo jibu chochote, hala si nikwambia nilikuja kwenye harusi yake. Sasa kwa nini umwalike tena? Yaani kwa nini nimwalike tena? Yaani kwa nini? Yaani wewe ni star gani mpaka mimi nikualike mara mbili? Wewe nani? Hiyo kitu kwangu mimi star kuliko unavyofikiria. Kama ustar na umaarufu ni maarufu sana, kwa hiyo siwezi kubali kwamba sasa Diamond mtu anayevunja kazi zake za kibiashara anakuja kwenye event yako, na sio mara moja. Hata birthday yangu mwaka jana Diamond alikuwa ana kazi sijui wapi, kairisha. Hata ikiwa event ndogo tu ya nyumbani ile nafanya nyumbani tu, mmalika ambao nyinyi wala muioni kwenye social media. Eh bwana kaka, leo tukutane usiku tupige madegeje. Anakuja. Tuna vibe basi. Sasa mtu anayekufuata na anayekusikiliza na wewe ndio kumfuate. Sina shida yoyote binafsi na hao watu, lakini na nikikutana nao nasalimiana vizuri. Mbona mimi kwenye Samakiba nyinyi sio mashahidi jamani? Nani anakuwaga msemaji wa ile event wa ile shughuli? Si mimi. Sasa ningekuwa shida na Alikiba nikakubali? Singekubali. Nisingekubali. Na hata Hamo ukiona jambo anataka kumshirikisha kama kaka yake kwa namna yoyote ile, kama anavyofanya kina Alikiba na Samatta, nitashiriki. Mimi siingiliagi ugomvi wa mtu, wala sio kwa sababu Diamond rafiki yangu eti Ali, kwa sababu Ali kama nilivyokuambia ni ndugu yangu, sio rafiki, lakini sio marafiki. Sasa hivi Diamond ni rafiki yangu ambaye mnajadiliana, lakini ugomvi wao, mabishano yao kimziki mimi hanihusu. Juzi alikuwepo pale watu ambao na nyie wote mnafahamu, unajua huu na huu na bifu na, lakini swali wewe, mimi nimeingilia mabifu yao eh, hanihusu mimi, hanihusu mabifu yao ya kisanii, mabifu yao ya kwenye sinema, mimi hanihusu, hanihusu kabisa. Sina tatizo lolote na Alikiba, wala sina tatizo na Hamo, wala msanii yoyote. Hakuna mimi msanii ambaye siongei naye, hayupo hata huyu. Na kama nani ajitokeze anyoshe kidole hivi, wote nikikutana nao sasa vipi, tunacheka tunataniana. Hamo nilikutana naye mara ya mwisho Element, tukacheka tukaongea fresh. Mimi sina shida na mtu. Nyie mna wakati mwingine mnanitafsiri tu kwenye, mimi sina. Mimi kugombana mimi unaweza ukanichokoza we. Alafu siku tukaonana baba, sasa vipi ndugu yangu? Ah, mkutano.